Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sheikh Igwe, mtaalamu wa kufungua password za maradhi mbalimbali. Napatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766 23 33 08. Napima kabla ya kumpa mgonjwa tiba aina yoyote, ninamfikia mgonjwa, ima mgonjwa anafika ofisini kwangu. Tusife maskini, tukifa maskini tumechagua wenyewe, na wala tuteseke na maradhi, mashida na yoyote. Usikose kupata pete zangu, usikose kupata viumbe. Wanakupa unachotaka kwa muda wa siku moja bila kafara wala masharti na yoyote. Ndugu zangu, usikubali kufa maskini bwana, usikubali. Mwenyezi Mungu hajakuumba uje ufe maskini ama uje uteseke kwa namna yoyote ile. Ukiteseka ni wewe umetaka, uoga wako na hofu zako. Halafu kuna vitu vingine watu wanahofishwa ambavyo sio kweli. Kwa hiyo tufanye inshallah, tupite njia sahihi. Tuandae dawa kitaalamu, tusiandae dawa za madukani. Tusinunue dawa za madukani kwani ni hatari sana kwenye majibu. Tusome ndugu zangu, mimi ninasoma hadi leo na ninasomesha, nafundisha watu wengi sana nchi nyingi. Kwa hiyo inshallah tusome, elimu ya tiba haina mwisho na wala hakuna mjuzi ila mjuzi ni Mwenyezi Mungu peke yake. Usikose kupata mafuta yangu ya An-Nur na mafuta yangu ya kutoa mashetani na mafuta yangu ya kila kitu, ya kila mimea ambayo nimetengeneza na dawa ambazo nimeziandaa kitaalamu kabisa. Yaani nimezitengeneza kitaalamu na mafuta yangu ambayo ukitumia ni hatari sana. Ni hatari sana inshallah. Naagiza dawa zangu popote, nchi yoyote, mkoa wowote, kwa shekhe yoyote, ima dokta yoyote, dawa ambayo nimeshaiandaa, ima nyumbani kwako tu ukiwa unahitaji, ninakuagizia unatumia, unapata faida la kuli hali inshallah. Ndugu zetu wengi wanateseka sana na mapenzi. Unajua mapenzi yanachukua nafasi kubwa kwelikweli kwenye maisha yetu sisi. Kitu cha kwanza ni pesa, halafu mapenzi. Unajua bila pesa huna kitu kizuri. Kama huna pesa huna jambo lolote zuri, lolote huna. Kwa hiyo inshallah tafuta pesa tu ndugu yangu. Mapenzi yanaingia bila shaka. Sasa ukitaka umnase mpenzi wako, mkamate mpenzi wako akusikilize wewe, hakutii wewe, umwamrishe wewe. Hakikisha kwanza mko safi, ima yuko safi, hana tatizo lolote, hana changamoto yoyote. Kisha chukua hii pamba. Chukua hizi pamba kisha unaichokonoa masikioni. Yani utachukua pamba moja, upande mmoja utatumia sikio lake na upande mwingine utumie sikio lake, ila iwe stiki moja hiyo ya pamba. Ile pamba basi moja ya pamba. Mimi nimeweka mbili ili angalau watu wazijue. Kwa kila moja unaweka upande wa sikio lake, unajichokonoa kabisa uchafu ule wa sikioni. Wakati unachokonoa ile pamba iko sikioni, nadhani kuna raha fulani unaisikia. Hebu vuta hisia ile raha. Hebu vuta hisia ile raha, alafu unasema nataka fulani bini fulani. Kama ninavyosikia raha, basi anisikie raha mimi. Huyu utamu huu yeye ausikie hata kama akiwa anatembea anasimama. No. Tusome ndugu zangu, mambo mazuri hapo. Tusome ili tujue, tujifunze elimu, tiba nzuri sahihi inshallah. Ukishachokonoa la huku unachokonoa na la huku kwa manuizi mazuri sana. Kisha chukua njiwa. Chukua njiwa. Kama ni mwanamume basi chukua njiwa dume. Kama ni mwanamke kutokana na jinsia yake ambayo unamfanyia. Ila sharti la yule njiwa usichinje. Utamkata kichwa tu mara moja, pale pale unampasua katikati. Akiwa bado anarukaruka yule njiwa, utamtoa moyo wake, ule moyo utakuwa bado unadunda, moyo wa njiwa. Pasua tu, toa moyo tu. Wakati moyo unadunda, sema nataka moyo wa fulani udunde kwangu namna hii. Ndugu zangu, hizi njia natakiwa usome vizuri, ufundishwe, uelimishwe. Haya mambo yanataka namna gani ili tupate faida, sio kujifanyia tu. Hapana, taratibu zipo nyingi. Hakuna mjuzi, mjuzi ni Mwenyezi Mungu. Kisha baada ya kuwa yule moyo umedunda uko vile, unaupasua katikati, unachukua hizo pamba, unatoa pamba ya aina hii au kuna ile ambayo umejichokonoa, unaweka katikati ya yule njiwa, ile roho ya njiwa. Kisha unachukua chungu kidogodogo cha kawaida, unaiunguza hiyo dawa, iunguze hivyo hivyo, usianike. Halafu unaisaga vizuri sana. Wakati ipo jikoni ile dawa, chukua kiazi cha mlangamia original, weka humo. Kisha chukua nywele zako wewe za sehemu za siri na uchafu wa chini ya mguu wako huku, weka humo na yenyewe iungulie pamoja.
Ndugu yangu, tafuta kinywaji chochote, ima chakula chochote mpe. Siku moja asipokutimizia unachotaka, usifuatilie tena masomo yangu inshallah. Inshallah ni Sheikh Igwe, anapatikana jijini Mwanza, Tanzania. Ukitaka dawa hii na kuagizia ima na kutengenezea na kadhalika inshallah.